Jioni njema popote ulipo mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Jukwaa la KTN jioni hii. Jina langu ni Ali Manzu ambaye nitakuletea taarifa ambazo tunazoendelea kuzifuatilia katika chumba chetu cha habari hivi sasa. Kumbuka pia kwenye taarifa hizi mtazamaji, baadaye kidogo utaungana na mwanahabari mwenzangu Franco Teno akichukua usukani wa mahojiano ambayo tutakuwa nayo siku hii ya leo, tukiangazia dawa ambazo zinauzwa katika maduka ya kuuzwa dawa na ni kitu gani kinachoendelea, akiwa tayari yuko na mgeni wake katika studio zetu jioni hii. Hata hivyo mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, taarifa tunayoipokea katika chumba cha habari jioni hii ni kwamba mahakama ya kutatua malumbano ya wafanyikazi imeamrisha kufungwa kwa kampuni ya safari za angani kwa jina la Jetlink Express kutokana na malimbikizi ya madeni ya shilingi bilioni 4.5 ambayo kampuni hiyo inadaiwa. Jaji Amin Farah ametoa uamuzi huo mapema jioni hii ya leo mtazamaji, akisema kwamba uamuzi huo umeafikiwa baada ya mahakama kung'amua kwamba kesi hiyo imekuwa mahakamani kwa muda wa miaka 3, huku wanaodai kampuni hiyo madeni hayo wakisalia kutolipa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Ili kupata habari kwa uaminifu mtazamaji, hivi sasa tunaungana na mwanahabari ambaye anaandikia gazeti letu hapa la The Standard kwa jina la Luke Anami atuarifu na mengi zaidi. Labda Luke, nadhani unanipata vyema kabisa hivi sasa.
Nakupata vizuri sana kaka Manzu.
Asante sana. Ni kampuni zipi ambazo zimedaiwa kufuatia uamuzi ambao umetolewa jioni hii ya leo? Ni kampuni zipi ambazo zinazoidai Jetlink Express na madeni hayo?
Kampuni ya Jetlink inadaiwa na kampuni takriban 9. Kampuni hizo ambazo zinadai malipo, moja yao ni Mexican CRT ambayo inadai dola milioni 23. Kuna Equity Bank ambayo inadai dola milioni 8. Kuna Avmax East Africa Spares Limited, kuna Kenya Civil Aviation, kuna JA Telesis ambayo pia inadai kitita cha milioni pesa za Kimarekani 145. Alafu pia kuna kampuni ya Kenya Aerotic Services. Pia katika baadhi ya wale ambao wanadai kampuni hii ni National Bank of Kenya ambayo pia inadai kitita cha takriban milioni zaidi ya 100. Alafu kwa leo ni kwamba ile kampuni ya FineJet ndiyo ambayo imepeleka kesi hii mahakamani, pia inadai dola 149 milioni.
Safi kabisa. Labda kufuatana ama kutokana na uamuzi ambao umetolewa leo, je, hii ina maana kwamba kampuni ya Jetlink huenda ikawekwa chini ya urasimu ama kwa kimombo itakuwa under receivership?
Naam, katika uamuzi wake jaji amesema kwamba kampuni hii inapewa siku 7 wa kuweza kuamua kutafuta creditors ambao watashughulikia hali ya kampuni hii, na pia amesema kwamba mwezi ujao, huu mwezi wa 9, itabidi wale ambao wanadaiwa pesa wakae chini, atoe uamuzi ambao jinsi yale creditor bila watakavyopata pesa zao iwapo watauza yale zile rasilimali ambazo zimebaki ya ndege ya Jetlink.
Asante sana Luka Anami kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni taarifa ambayo ndio tumeipokea kwenye chumba chetu cha habari kutoka mahakama ya kutatua mizozo ama malumbano ya wafanyikazi. Tukiendelea na taarifa zaidi, muungano wa wakuu wa shule za sekondari humu nchini umepuuzilia mbali madai ya Wizara ya Elimu kwamba msururu wa kuchomwa kwa shule za upili unasababishwa na wanafunzi walio na nia kuiba mtihani ya kitaifa. Wamesema hilo baada ya mkutano wao na mwajiri wa walimu yani TSC katika mkutano wa dharura kuhusiana na matukio katika shule za upili. Pia muungano huo umesema kuwa huenda wanafunzi hao wanapitisha ujumbe kwamba kuna tatizo katika shule za mabweni.
The issue of closing the schools should not arise. I would want to suggest that let's address the issue as it is, because if you look at the percentage of the schools that have been involved here, you are likely to affect some very innocent, some very serious students and teachers that would not like to be part of the disruption that is going on. So whoever is suggesting that we close school, I believe, should hold on, because after all, as we are talking now, we are only left with 2 weeks To close. And I don't think that is long enough to make sure that we close the school, because we don't have the guarantee that even if we close them, when they come back, will we have solved the problem? Because we may close and then the children still come back and may still continue with the budding.
It's not a blame game on our part as the employer of teachers. We are not saying that anybody is really to blame for what is happening. What we are looking for are solutions, and we are appealing to all the stakeholders in this country in matters of education so that we can give our support to schools to ensure that issues of student unrest are addressed once and for all. And we know the stakeholders are many. We have a special message for the parents. We need special support from the parents so that the children can hear positive messages even from home.
Tukiwa bado tu kwenye masuala ya elimu, waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i leo alikuwa katika mahafala ama sherehe ya kufuzu kwa mahafala 37 kutoka taasisi ya kiufundi ya KTTC katika sehemu ya Gigiri hapa jijini Nairobi. Waziri aliepuka kuzungumzia swala la moto ambao ulioenea katika shule za humu nchini huku akisubiri kukutana na wakuu wa shule za sekondari hapo kesho.
And give your speech.
Government has also increased the annual intake of the public TVET institutions to 50,000 per year. However, it is unfortunate that in 2015, only 13,000 Kenyans applied to join TVET institutions, leaving an excess capacity of 37,000 vacancies. The next tranche of 60 and 70 TVET colleges are under construction.
Kamati ya pamoja kuhusu IEBC inaendelea na vikao vyake ambapo afisi ya mkaguzi mkuu ilikumbwa na kibarua kigumu kujielezea baada ya mkurugenzi wake Dennis Theuri kuomba radhi kuondolewa kuangazia swala la uadilifu wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Kamati ya Orengo na Kiraitu iliisuta afisi hiyo kwa kufanya maandalizi duni kabla ya kufika mbele yake. Pia wamemtaka mkaguzi mkuu Edward Ouko ambaye kwa sasa yuko safarini kufika mbele ya kamati hiyo mwenyewe siku ya Ijumaa mwendo wa saa 4 asubuhi.
8.5.
Zamu ya afisi ya mhasibu mkuu kufika mbele ya kamati ya Orengo na Kiraitu iliwadia, lakini mkurugenzi wa uhasibu Dennis Theuri alifika kwa niaba ya mhasibu mkuu Edward Ouko ambaye alisemekana kuwa safarini. Theuri alitokwa na kijasho baada ya wanakamati kuisuta afisi hiyo kwa maandalizi duni.
I wanted to tell the committee that based on the work and the mandate we were doing on that audit, we are not competent enough to address the various themes that have been presented to us, Chair.
So you are coming to tell us you are not competent to address our thematic areas. Then isn't it a waste of our time?
Says, sir, based on work that we had done.
Kamati hiyo imemtaka mkaguzi mkuu Edward Ouko kufika mwenyewe mbele yao ikiwa imejihami na ripoti kamili hasa kuhusu ununuzi wa vifaa vya uchaguzi na utumizi wa fedha kwenye shughuli hiyo. Wakati huo wakili Harrison Kinyanjui alizua mjadala miongoni mwa wanakamati kwa kutilia doa majukumu ya kamati hiyo kwamba uwepo wake ni kinyume na katiba.
The jurisdiction to investigate such of the allegations against the IEBC commissioner does not, with tremendous respect, fall with you. You should down your tools with tremendous respect, in respect and so far as that area is concerned.
Whether you have read Article 124 of the Constitution, which allows Parliament to have joint committees. That in Article 124, this committee has been formed. This is not a Senate committee, this is a joint committee.
We were supposed to inquire into allegations raised by the members of public who are appearing here, formulate it into a legal mechanism, and report to Parliament on our findings. But we are not here investigating commissioners.
We invited Harrison Kinyanjui and other participants through a public announcement in newspapers, and we specified matters which they should address us on, four thematic areas. So anything beyond the four thematic areas is irrelevant.
Makundi mengine yaliyowasilisha mapendekezo yao ni pamoja na shirika la uangalizi wa shughuli za uchaguzi ILOG na kituo cha Afrika Mashariki cha Sheria na Haki. Kwa sasa kamati hii imesalia na takriban siku 12 kuhitimisha makataa ya siku 30 kuwasilisha ripoti yake bungeni iidhinishwe. Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa ndio natamatisha taarifa ambazo tunazozifuatilia hivi sasa. Kumbuka saa 1 kamili utapata taarifa hizi na nyinginezo kiukamilifu kwenye KTN Leo, lakini jukwaa la KTN linakuja kwenye muda usiokuwa mrefu, tukiwa na mwanahabari mwenzangu Franco Teno ambaye atachukua usukani wa mahojiano. Usiende mbali.
Asante sana, asante sana. Baada ya taarifa hizo kutoka kwa mwenzangu Ali Manzu, basi najumuika naye bwana mmoja ambaye atakuja na kuzungumzia masuala, manake hivi leo ni masuala ya madawa ama dawa zinazotumiwa katika kutibu magonjwa mbalimbali. Hivyo basi yeye anatoka katika shirika la Pharmaceutical Association of Kenya, tawi la Nairobi. Ningependa nimpe fursa hii ajitambulishe. Ndugu yangu, karibu sana. Unaitwa nani jina?
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Patrick Adera.
Patrick Adera. Patrick Adera, wewe wadhifa wako katika hicho chama ni nini?
Mimi ni mwenyekiti wa Kenya Pharmaceutical Association, Nairobi branch.
Naam. Kwa hivyo tu labda kwa haraka haraka tu tufafanulie kwamba je, umehisi kwamba kuna hitilafu mbalimbali katika namna ambavyo Wakenya wanatumia dawa hizi ama jinsi dawa zinavyouzwa katika kaunta? Je, mtu anapoenda katika duka la kuuza dawa atajua vipi kwamba ile dawa anayouziwa ni dawa halali, ni dawa itakayo? Naomba tufafanulie kidogo kuhusu hilo.
Asante sana mtangazaji. Ni changamoto kubwa sana kwa Wakenya kwamba kuna maduka mingi sana za madawa zisizo halali ambazo hazijasajiliwa na shirika ambalo linasajili wauzaji madawa, the Kenya Pharmacy and Poisons Board, na kwamba Wakenya wengi kwa sasa wanapenda kununua dawa moja kwa moja kutoka kwa duka la dawa badala ya kwenda kumwona daktari.
Ndio.
Sababu ni kwamba kumwona daktari imekuwa ni ghali sana. Kwa hivyo wanapenda moja kwa moja kwenda kwenye duka la dawa na kupata dawa zile kwa bei nafuu. Changamoto kubwa ni kwamba kuna duka nyingi sana ambazo sio halali. The number of quacks.
Ndio.
We have so many quacks operating in Kenya.
Naam.
Na ni changamoto kubwa sana kwa Mkenya wa kawaida, maana Mkenya wa kawaida hatajua ni nani halali na ni nani asiye halali.
Watu wa black market.
Black market, hatajua ni duka gani iliyo halali na ipi isiyo halali.
Ndio.
Na changamoto hii sio tu kwa raia wa kawaida na kwa wafanyi biashara wa kawaida. Changamoto hii pia imeelekea mpaka katika serikali kuu na katika serikali za kaunti ambazo baada ya devolution hawajaweza kuajiri wataalamu wa madawa kufanya kazi ya kupeana madawa. Wameendelea kutumia watu ambao hawajahitimu katika pharmacy kupeana madawa, ambayo inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Ndio.
Madawa ambazo miaka kadhaa zilizopita zilikuwa ni dawa muhimu sana, kwa sasa hazina nguvu, haziwezi tumika tena kwa Kwa sababu zimetumiwa vibaya.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo hebu tukuulize kwamba mtazamaji, kabla tujaendelea, ningependa nikufahamishe kwamba nambari 22155 22155 22155 ndio nambari ambayo utatumia kutuma arafa yako ili kutoa mchango wako katika mada hii, ambapo wewe utuambie kwamba je, umewahi kupitia ama kupitia hali kwamba umeenda kununua dawa ambayo kumbe tarehe yake ilishapita, siku zake zimeshaisha, ukaitumia na dawa hiyo ikakuongeza shida hata zaidi. Kwa hivyo ningependa utupigie simu ama kutuma arafa kwa njia ya 22155. Kumbuka kwamba nambari hiyo ni nambari bila malipo, kwa hivyo usiogope kutuma arafa. Bwana Dera, je, kuna hali ambapo unaona kwamba watu wanaenda wanatumia dawa ambazo baadaye zinawaathiri baadaye, badala ya kumtibu imemwongezea shida?
Asante. Yeah. Hali kama hizo ni mingi sana, maana kwa sababu wakati mtu anaenda kununua dawa, kwa sasa kuna madawa ambazo zinatumika vibaya, drugs that are being abused, hasa dawa ambazo zinatumika against bacteria, the antibiotics, kwamba moja kwa moja utaenda pale utanunua hii dawa.
Ndio. Ndio. Naam.
Ni dawa ambayo inatakikana kutumika katika hali fulani, lakini kwa sababu una homa umeamua moja kwa moja umeenda umenunua hiyo antibiotic.
Aha.
Wakati utakapofika unahitaji hii dawa, hiyo dawa haitakusaidia, maana uliitumia kwa wakati mbaya na haukutumia inavyohitajika.
Ah.
Jambo la pili ni kwamba utapata kwamba vijana wetu wengi sasa wanaenda kule nje kununua madawa, madawa kama za kuzuia kushika mimba, madawa za kuongeza nguvu za kiume.
Ndio.
Madawa haya yana athari kubwa kwa vijana hawa na kwa uzazi wa wasichana wetu wadogo.
Ndio.
Na changamoto kubwa ni kwamba idara ile ambayo inahusika
Kabla hujaendelea, kuna rafa hapa ambayo ningependa kabla tujaisahau. Susan Muli kutoka anasema yeye ni pharmaceutical technologist in Kitui County Government. For one to be promoted from job group J to K, I need to do a degree. Those are the guidelines from our principal office, Mr. Ngesu. Wewe ni mwenyekiti ambaye unatetea maslahi yao, si ndio? Kwa hivyo naomba umjibu huyu kabla hujaendelea.
Moja kwa moja nitasema kwamba pharmacy practice tuko na cadres mbili.
Ndio.
Kada ya kwanza ni wale walio na degree ambao tunawaita pharmacist.
Ndio.
The second kada ni wale tunawaita pharmaceutical technologist.
Ndio.
80% ya wale wanaofanya kwa mahospitali, iwe ni hospitali za kibinafsi, iwe ni hospitali za serikali, wengi wao ni pharmaceutical technologist, wale ambao wamehitimu na diploma. Na hali ikiwa hivyo, basi tunatarajia kwamba wanachama wetu ambao key stakeholders katika pharmacy service delivery wanafaa kupandishwa cheo bila kubaguliwa.
Ndio.
Yeah. Utapata kwamba kuna watu ambao wameserve, members wetu wameserve katika serikali kwa zaidi ya miaka 10, lakini bado wamebaki katika job group moja.
Aha. Naam.
Hiyo haikubaliki na ni wakati kwamba tunafaa kumwakilisha, kumengage the CS of Health, Daktari Mailu, kwamba watu wetu watendewe haki, hasa watu wetu ambao wanafanya katika serikali waweze kupewa malipo mazuri, waweze kupewa hardship allowance, waweze kupewa non-practicing allowance kama vile wenzetu ambao wako na degree wanapewa.
Ndio. Aha.
Yeah.
Kuna huyu Boni kutoka Nakuru anasema kwamba msalimie sana Bwana Patrick, ningependa kuuliza jinsi ya kujua dawa gushi, yani fake drugs humu nchini.
Changamoto kubwa ni kwamba hatuna systems. Hatuna systems za kuonyesha dawa gushi na dawa isiyo gushi. Njia ya pekee ni kwamba hakikisha kwamba dawa hiyo umeinunua kwenye duka iliyo kuwa licensed na Pharmacy and Poisons Board na iko na mtaalamu ambaye ni pharmacist ama pharmaceutical technologist.
Naam. Ndio.
Duka hizi utazijua vipi? Duka ambazo zinafanya biashara halali utapata mara mingi ziko in central places, but zile duka zimejificha kule chorochoroni ni duka ambazo sio halali. Changamoto kubwa ni kwamba dawa gushi mingi zinapata their way into the country, zinaingia nchini Kenya kupitia njia za mkato, na Wakenya kwa sababu tunapenda dawa za bei nafuu, we end up kununua dawa ambazo sio dawa nzuri, ambazo badala za kutusaidia zinatuadhiri zaidi.
Ndio.
So njia ya pekee ya kujua kwamba hii dawa ni dawa nzuri, ni dawa isiyogushi, ni kuhakikisha kwamba umenunua dawa katika pharmacy ambayo imekaguliwa na imepewa license na Pharmacy and Poisons Board.
Kuna simu ya Richard kutoka Nairobi. Richard, hujambo?
Ah, salama boss.
Karibu sana kwenye swala nyeti. Unasemaje bwana kwenye jukwaa la KTN?
Yeah, asante sana. Nilikuwa nakuuliza hivi.
Naam.
Yeah, kwa mfano yani dawa imeandikwa ya kwamba ime expire maybe June mwaka huu. Na sasa na bado mpaka sasa unazidi kuitumia. Je, kuna madhara gani ambayo inaweza leta?
Ndio.
Yeah. Ama je, kuna madhara yote ambayo inaweza leta dawa ambayo imeisha tuseme 31st of June mwaka huu?
Sikupati vizuri. Hebu rudia, unakuwa unasemaje?
Nasema hivi, dawa kama kwa mfano imeandikwa expiry date ni June mwaka huu. Je, kuna madhara yote ambayo inaweza kukupatia?
Aha.
Yeah.
Asante sana. Kwa hivyo Patrick atajibu swali hilo. Huyo bwana ameuliza swali zuri sana bwana.
Asante sana. Njia mwafaka ni kwamba dawa ikifika tarehe ya kuexpire ime-expire.
Expire.
Maana huwezi jua kwamba hiyo dawa iliwekwa katika hali ya aina gani, iliwekwa katika hali ya hewa aina gani, na ilisafirishwa kwa njia aina gani. So njia nzuri ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kuuza dawa ambayo ime-expire.
Asante sana. Beatrice Muli kutoka Lang'ata. Hujambo Beatrice?
Sijambo.
Karibu kwenye jukwaa la KTN sehemu ya swala nyeti. Unasemaje Beatrice?
Nasema kuuliza huyo ofisa wa pharmacist yuko pale.
Ndio.
Ukikiona kwenye hizi town kidogo kidogo, kama tuseme zinaitwa sub county siku hizi, unakuta wako na pharmacies ambayo ziko na treatment rooms huko nyuma.
Naam. Ehe. Naam.
Pharmacist atakuita ndani ya kupime, alafu aprescribe dawa hata shindano. Wanakubaliwa kufanya kitu kama hiyo?
Asante Beatrice.
Ya, Beatrice, asante kwa swali lako.
Asante.
Moja kwa moja nitasema kwamba hiyo ni is illegal. Mtu akiwa na clinic anafaa kuwa na registered pharmacy na akuwe na mtaalamu wa kupeana dawa katika duka hilo la dawa. Jambo ambalo limekuwa ni changamoto kubwa sana ni kwamba madaktari wengi wenye wamefungua makliniki ambao wengine ni wauguzi wameamua kuficha dawa kwa kliniki zao ambazo wanauzia Wakenya ambao hawajui ni nini inaendelea. The right position is that any clinic, kliniki yoyote ambayo imepewa license na Kenya Medical Practitioners and Dentist Board lazima pia ikuwe na license ya Pharmacy and Poisons Board ili pharmacy yao iwe ni halali na mtaalamu ambaye amehitimu kufanya hiyo kazi.
Ndio. Aha.
Yeah.
Naam, kwa hivyo Patrick, wewe ninafahamu kwamba mnaenda katika uchaguzi.
Yeah.
Na kabla haujaingia katika masuala ya usimamizi wa mambo yenu haya, ulikuwa unafanya nini?
Kabla
Kabla hujajiunga na masuala ya siasa?
mimi kando na kuwa mwenyekiti wa Kenya Pharmaceutical Association, pia ni mwajiri.
Aha.
Nimeajiriwa, ninafanya kazi kama nimeajiriwa.
Wewe ni mwajiriwa sio mwajiri. Ndio.
Nimeajiriwa kama Pharmaceutical and Procurement Officer katika NGO moja inaitwa Living Goods.
Naam, wapi? Kidogo. Boaz Ndula kutoka Nairobi. Boaz, hujambo?
Hujambo sana.
Nakupata vizuri kabisa Boaz bwana, endelea na mchango wako.
Patrick Adera hapo.
Naam.
Yes, boss.
Yes, I wanted to ask him. First of all, let me say on Saturday we are together on the voting day.
Thank you.
Yeah, and I wanted to ask him, as the union member that work on issues that affect pharmaceutical technologies, what are they doing as the office to help us flush away the quacks that are operating illegally throughout the country?
Hatukusikii vizuri bwana. Hebu labda upate sauti alafu labda ungezungumza kwa Kiswahili tu, Kiswahili cha rejareja hata kama hujui Kiswahili bwana.
Oh, ningependa kuuliza kwamba
Naam.
wanafanya nini kama ofisi ambayo inatetea masuala ya wa pharmaceutical technologies.
Aha. Ehe, kutetea pharmaceutical technologists. Asante sana, swali zuri sana kwamba what are you doing about it?
Wanafanya nini?
Yeah, swali nzuri ndugu yangu Boaz.
Kama shirika ambalo linawakilisha wanachama wetu, tumechukua jukumu ya kuengage county governments na national government kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanapewa nafasi nzuri ya kufanya kazi, wanachama wetu wanapewa mishahara mizuri, wanachama wetu wanapewa medical insurance nzuri kama wengine, na pia kwamba wanachama wetu wanapewa likizo.
Ndio. Aha.
Sio kwamba wanachama wetu wanafanya kazi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 1 bila likizo.
Kwani mnafanya hivyo? Hawapewi likizo
Wanafanya kazi bila mapumziko katika hospitali za serikali, katika hospitali za kibinafsi, katika duka za dawa za kibinafsi.
katika hizi hospitali za serikali? Aha.
Hali ya kazi ni mbovu sana, na tunasema kwamba changamoto hiyo tumeichukua moja kwa moja, kwamba tutahakikisha kwamba wanachama wetu wamepewa heshima wanayostahili, maana wana play a very important role in pharma industry. Sisi tunashikilia karibu 90% ya watu wataalamu wa dawa katika taifa nzima.
Ndio. Aha.
Yeah.
Na kwa hivyo mnapoenda katika uchaguzi, labda manifesto yako inasema nini kuhusu kuwepo kwa dawa za kutosha?
Yeah.
Manake mnapokuwa nyinyi mnahusika na mambo ya pharmacy, bila dawa nyinyi hampo bwana.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo mngependa kufanya nini kwamba ili Wakenya waridhike kwamba dawa zipo za kutosha?
Yeah, jambo la kwanza ni kwamba tuna encourage wawekezaji wakuje waekeze humu nchini. Kuna kampuni nzuri sana humu nchini ambapo dawa za kawaida za magonjwa ya kawaida yanatengenezwa hapa kwetu.
Kidogo James Odhiambo kutoka Kisumu. Hujambo James?
Salama sana, ni Charles Odhiambo, not James.
Charles Odhiambo, karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Yes.
Endelea.
Habari gani?
Si jambo ndugu yangu, nashukuru.
Huo mjadala umenifurahisha juu na mafunzo.
Aha.
Mimi mwenyewe sijasomea udaktari na ningependa kufungua nini ya hiyo kazi ya pharmacy.
Naam. Aha.
Sasa
Nataka kuifungua pale Kondele hapo ama hapo Nyamasari hapo.
area za Kondele hapo. Kondele.
Kondele.
Sasa nilikuwa nataka at least wanipe mawaidha kama ninaweza fungua tu alafu nipatiane mtu mwenye amesomea ni ngojee kazi ama namna gani?
Ndio. Aha. Kwa mfano mwalimu ambaye mtu ambaye hajasomea ualimu, yeye afungue shule alafu aajiri tu walimu, yeye sasa awe pembeni.
Yeah. Ndio.
Wewe hujasomea masuala ya dawa lakini ungependa kuajiri watu.
Yeah.
Ah, basi wacha tusikie jamaa atatujibu vipi hapa.
Sawa.
Naam.
Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo, maana wale watu ambao tunawakilisha wako na makaratasi lakini hawana hela za kufanya biashara.
Ndio. Sasa wale ambao hawana ndio wako na pesa.
So wale wenye hawana ujuzi, hawana utaalamu ndio wako na pesa, na mara nyingi wanalaghai our members, falling into their traps, kufungua biashara nao, alafu wakati wanakuja wanakosana na
Wako na pesa. Kwa hivyo kwa haraka haraka unamshauri afungue ama asifungue?
asifungue.
Asante sana.
Yeah.
Luke Tarus kutoka Eldoret. Hujambo Luke Tarus?
Si jambo sana.
Bwana Luke, changamka bwana, acha kutetemeka bwana.
Nataka kuuliza kama association wanafanya nini kuhakikisha wanafanya nini kuhakikisha kuwa diploma holders wanaenda wana upgrade to degree kwa muda kidogo.
Yes. Aha. Ndio. Naam. Aha. Very good. Oh, diploma holders ili wa upgrade wafanye vipi ili wa upgrade, si ndio?
Ya, na pia unajua saa hii ni miaka 5 peke yake ndio wanakubaliwa kufanya degree.
Ndio.
Sasa hiyo mikakati ya kufanya kwa muda kidogo hawajapata.
Ndio. Aha.
Sasa ndivyo diploma holders wanabaki kuwa diploma holders for a very long time.
Ndio.
Yeah.
Maanake hata hilo swali limeulizwa hapa na huyu mtu anaitwa Stephen Mutinda kutoka Kitui.
Yeah.
Anasema kwamba diploma holders are not promoted. The argument is to in a degree. Hiyo ni haki? Anauliza hivyo.
Hiyo sio haki, hiyo sio haki, maana kwa wakati unaajiriwa, unaajiriwa because of the service you are going to deliver, and unaajiriwa kwa sababu umequalify kwa wakati ule unaajiriwa.
Ndio.
Na kumjibu Tarus ni kwamba mazungumzo yanaendelea kuona vile mtu anaweza upgrade kutoka kwa diploma Kwenda kwa degree bila kwenda a full term of 5 years.
Ndio. Aha. Naam. Aha.
But again tunasema kwamba kama pharmaceutical technologist kuna trainings zingine mingi sana ambazo zinaambatana na training ya pharmacy.
Mm. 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 Mm.
Unaweza fanya procurement, unaweza fanya supplies, unaweza fanya, kuna mambo mengi sana, unaweza fanya health system management.
Mm.
So sio kwamba lazima tupiganie kukuwa pharmacist.
Mm. Aha.
Kuna mambo mengi sana ambayo yanaandamana pamoja na yale tulisoma ambayo inaweza tusaidia.
Aha.
Na ukiwa pale katika hospitali ya serikali umefanya diploma pharmacy na umeenda umefanya degree in supplies and management, automatically you'll get your promotion, you'll be promoted.
Mm. Mm. Aha. Ah. Aha.
Hata hivyo tunasema kwamba sio haki kwa watu wetu kusalia kwa job group moja kwa muda mrefu.
Asante sana.
Yeah.
Nixon Bokolo. Nixon Bokolo, hujambo?
Ujambo,
Unapiga simu kutoka wapi ndugu yangu?
mi napiga simu kutoka Nairobi,
Aha, Nairobi sehemu gani?
Nairobi side za Umoja
Ah, Umo.
ya Umo.
Karibu sana kwenye mdahalo huu, unasemaje bwana?
Haya, mi nasema asanti.
Naam.
Ningependa kumshukuru chairman wetu, mi ni pharmaceutical technology, na ningependa kushukuru Patrick Pato kwa kuja kuelimisha umma kuhusu madawa.
Ndio. Naam. Kweli.
Mi kitu naweza ambia au residents na citizens wa Kenya ni kwamba sio famasi zote ziko registered.
Naam. Mhm.
Hasa wakihitaji ile madawa mzuri waende kwa zile maduka ama pharmacy chemist zenye ziko registered na zenye ziko na professionals.
Ndio. Ndio. Aha, kwa hivyo tusiende katika wale watu maquacks wale wanaweza wakatuua bure.
Hao ni quacks, watu wenye hawana knowledge kuhusu madawa.
Aha.
Ule mtu amemaliza form 4 but hajasomea pharmacy, hajui kitu yoyote.
Mhm. Hajui chochote.
Yeah.
Asante ndugu yangu, tunashukuru sana kwa mchango wako. Asante sana mtazamaji, tunaendelea na mdahalo huu katika kipindi chetu cha Jukwaa la KTN sehemu ya swala nyeti. Ningependa kukushukuru na tuchukue pumziko fupi, manake bado tunaendelea na kipindi hiki nikiwa na mgeni wangu hapa Patrick Adera. Usiende mbali. Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya swala nyeti. Kipindi ni Jukwaa la KTN. Kwa njia ya simu ninampata vizuri kabisa Erastus. Ukiwa wapi Erastus? Hujambo?
Ujambo.
Unapiga simu kutoka wapi Erastus?
Napiga simu kutoka Eastleigh section 3.
Ehe, Erastus Mutava, sio?
Ndio, Erastus Mutava.
Asante sana, endelea na swali lako kama mchango wako.
Okay, mimi ni pharmaceutical technologist.
Naam.
Nafanya kazi Eastleigh Section 3.
Aha.
Nilikuwa nataka kupatia our leader here Patrick Adera changamoto
Ndio.
kwamba tuko na shida kubwa sana na hawa wholesalers
Wholesalers.
ya pharmaceutical wholesalers, whereby wanauza dawa even to the quack knowingly.
Ndio. Aha.
Wanauza dawa kwa maquack wakiwa wanajua kabisa kabisa huyu mtu hajafanya pharmacy, haja register, na wanauza dawa na wanatoa the letterhead yao
Naam. Aha.
such that sasa hata mtu wa inspectors wa drugs wakikuja utapata kwamba the letterhead ya mwenye aliuza imekuwa flagged.
Naam. Oh.
So hiyo ni changamoto kubwa, na ningeuliza Patrick Adera atie bidii zaidi over this ndio to ensure kwamba the drugs are not landing to the wrong hand.
Kweli kabisa. Asante sana Erastus Mutava kutoka Eastleigh Section 3.
Yeah. Thank you very much.
Jamaa wanaongea mambo mazuri kwa sababu watu kuna maquacks wengi.
Yeah, sababu hawa quacks they don't manufacture drugs, hawatengenezi dawa.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu ambaye anawauzia dawa, na ndiyo swali ame raise kwamba hawa wholesalers ni watu wamepewa license na Pharmacy and Poisons Board kuuza dawa kwa maduka ambazo ni halali, lakini wamekuja na njia ya mkato kwamba mimi nikiwa mtu halali ninapewa dawa na invoice ambayo iko na letterhead, lakini wakijua kwamba wewe ni quack wanakupea invoice bila letterhead, kwamba watu wa board wakikuja kwako wasiweze kutrace the source of the drugs.
Yeah. Aha. Ai, sasa mbona Wakenya wanakuwa matapeli hivi jamani?
So tunasema kwamba ni wakati we need to crack the whip on these errant wholesalers, kwamba tuhakikishe kwamba dawa haziendi kwa mikono ya watu ambao hawajahitimu kuuza dawa.
Yeah.
Changamoto ambayo utapata sehemu kama Eastleigh, Kayole, Donholm, Umoja ni kwamba kuna quacks wengi sana ambao pia wanafanya wholesale. Hizi dawa wanaenda kuzinunua kwa njia za mikato, wanapata kwa bei nafuu, wanakuja wanaziuza, na kila wakati kuna inspection utapata kwamba duka zao zinafungwa. So kwa Wakenya ambao wananisikiza, duka yoyote ambayo utaona kwamba wakati kuna inspection inafungwa, hiyo duka usirudi huko tena.
Inafungwa.
Na pia Wakenya wawe na ujasiri kiasi ya kwamba ukienda kwa duka kununua dawa, mwambie nionyeshe leseni yako kutoka katika Pharmacy and Poisons Board kabla hujanunua dawa.
Ehe, manake hilo swali nataka pia umjibu huyu bwana anaitwa Jonathan Muthui kutoka Kitui.
Yeah.
Anasema iwapo nimepata kuuziwa dawa kwa chemist ambayo imeisha tarehe, muulize Adera nifanye vipi? Imesha expire.
That is criminal. Ukiuziwa dawa ambayo ime expire inamaanisha aliyekuuzia alikuuzia makusudi, aliuza akijua.
Kwa hivyo anaweza akachukua hatua za kisheria amshtaki.
Hatua za kisheria moja kwa moja unamshtaki katika shirika ambalo linashughulika na mambo ya madawa, Pharmacy and Poisons Board.
Asante. Sijui kama kuna simu hapo. Halo.
Hello.
Halo, hujambo, jina lako nani ndugu yangu?
Ni mzuri sana. Huyu anaitwa Gerard.
Naam.
Jina ingine anajulikana kama Drugist.
Karibu.
Sasa niko na swali kwa bwana chairman,
Naam. Uliza swali ndugu yangu.
na swali langu ni kuhusu our quack. Tukiingia, hello.
Nakupata vizuri kabisa, endelea.
Sasa nini, once ameingia akiwa national chairman, atawork hard in hand kivipi na Pharmacy and Poisons Board and other stakeholders so that we can eliminate the quack?
Ehe. Aha. Naam. Ehe.
And also
Ndio.
ata eliminate aje nini hao ama wholesalers wenye wanauzia madawa quack?
Aha. Asante sana.
Yes.
Asante sana King'ori. Hilo ni changamoto. Na kama vile ninavyosema ni kwamba siku kadhaa zijazo tunataka kufanya kazi moja kwa moja pamoja na Pharmacy and Poisons Board pamoja na wenzetu wa Pharmaceutical Society of Kenya pamoja na serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba hizi duka ambazo sio halali zimefungwa na hawa watu wameshikwa na wameshtakiwa, maana madhara ya duka haya ni makubwa kuliko their benefits.
Ndio.
The harm is just too much. So we are going to work with other stakeholders to analyze. Ninashukuru the current CS, Dr. Mailu, kuanzia wakati aliajiriwa kutoka Nairobi Hospital aka join serikali kama waziri wa afya, mambo mengi sana yamebadilika.
Naam.
Duka mingi ambazo ni za ovyo, the quacks, zimefungwa. The Pharmacy and Poisons Board is doing a lot of work. There is a lot of work being done, na pia tumeona kwamba wafuasi wetu, members wetu wameanza kupata kazi, maana wale walikuwa wanafanya kazi bila wataalamu imebidi sasa either watafute wataalamu ama wafunge biashara zao.
Naam, asante sana mtazamaji, ikiwa hii leo basi ni siku ya Jumatano ambapo katika jukwaa la KTN huwa tuko na sehemu maalum kabisa ya kuangazia masuala ya huduma ya kwanza. Hivyo basi ningependa kuchukua fursa hii kuonyesha kwamba je, hii leo tumekuandalia nini katika sehemu ya huduma ya kwanza. Hebu tazama.
Kitu cha kwanza cha kufanya wakati mtu anazama kwenye maji ni kumshika na kuhakikisha kwamba umefungua njia ya hewa, awe akiangalia juu. Cha pili ni kujaribu sana kumtoa kwenye maji. Ni vyema utafute usaidizi ikiwa uko peke yako. Mtoe kwa maji haraka iwezekanavyo, kisha mlaze kwa upande. Unapomlaza kwa upande, hakikisha kwamba umezidi kufungua njia ya hewa, kisha tafuta dalili yoyote ya damu. Casualty anapumua, unamweka kwenye recovery position, kisha unamfunika na blanketi ama taulo kuzuia asipate baridi. Ikiwa mgonjwa haiko kwenye hatari yoyote, ni vyema kumpeleka hospitalini kwa njia ya haraka. Ikiwa mgonjwa hapumui, mweke akiangalia juu, kisha fungua njia ya hewa, kisha ubonyeze kifua, ubonyeze kifua. Kubonyeza kifua ni kwa sababu tunataka mgonjwa wetu asiingie katika ile hali ya kifo. Tahadhari ni kwamba usibonyeze tumbo, usilazimishe maji kutoka kwenye tumbo, wala usimpe mgonjwa wako chochote kumfanya atapike. Endelea kubonyeza kifua hadi wakati usaidizi wa ambulensi itakapofika. Mgonjwa akishapata fahamu, msaidie kumlaza kwa upande ama recovery position. Njia hii ya mlazo inasaidia mgonjwa kuendelea kupata nafuu. Vile vile inasaidia mgonjwa awe katika ile hali Ya kupata hewa kwa njia ya upesi. So ni vizuri kuhakikisha kwamba mgonjwa hana aina yoyote ya dharura ambayo inahitajika. Mgonjwa anapopata nafuu, zidi kukaa naye hadi usaidizi kutoka kwa ambulensi ifike. Usimpatie mgonjwa chochote, kwa mfano maji ama chakula, kabla hajamuona daktari.
Naam, asante sana. Na hao ni wafanyikazi wa shirika la Msalaba Mwekundu wakitujuza mengi tu kuhusu namna ya kumnusuru mtu anayezama maji. Asante sana. Kufikia hapo basi sina la ziada, ila nikukushukuru wewe uliyenipa masikio yako na macho yako ili tujuzane mawili matatu kuhusu namna ya kujihusisha na masuala ya dawa za kutibu magonjwa mbalimbali humu nchini. Nikiwa naye mgeni studioni alikuwa ni Patrick Adera ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Pharmaceutical Association of Kenya tawi la Nairobi, ambaye vile vile anasema kwamba anagombea sasa wenyekiti wa taifa. Tunakushukuru sana ndugu yangu kwa kufika hapa, na tumeshukuru kwa yale ambayo watazamaji wetu mmetuma hapa. Esther Muthoni nashukuru, Mary Wanjiku Muratha nashukuru kwa warafa yako, na wengi tu ambao labda singeweza kusoma arafa zenu zote, basi nashukuru kwa muda wenu. Basi kesho pia ni siku tutakuwa na awamu nyingine ya jukwaa la KTN katika studio hii hii, mimi nikiwa mtangazaji wenu hapa kwa niaba ya mwenzangu Zubeda Kome. Kwaherini kwa sasa. Jina langu ni Frank Otieno.